Fresh Friday kupitia GOSSIPMIC ya SamMisago TV, Mr. Storyteller mwamba fulani hivi, I go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, isubscribe nako kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni hapo kuna alama ya kengele, so iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana. Bana, behind the camera mwanangu wa faida kabisa anaitwa Mkogoti. Bana, wiki mbili zilizopita mtandao wa Instagram kulitrend story kubwa sana, na story hiyo ilikuwa ni kuhusiana na Harmonize kuweka wazi juu ya sababu kubwa ambayo ilipelekea kuachana kati yake pamoja na WOLPER Stylish. By the way, hapo mwanzo WOLPER Stylish na Harmonize walikuwa kwenye mahusiano, umeona eh? Na mahusiano yao yalikuwa, by the way, yalikuwa ni mazuri, lakini pia yalimweka kwenye piki kinamna fulani hivi Harmonize, lakini pia WOLPER Stylish pia aliweza kuwa kwenye piki kutokana na fanbase pia ya Harmonize. Kwa hiyo walibebana kiufupi, ushasoma iko hivyo. Sasa huku na kule wawili hawa wakaja wakatemana, umeona, lakini sababu pia za kutemana kwao haikuwekwa wazi, umeona. Lakini pia Harmonize juzi kati alipokuwa kwenye show pale Dodoma aliweza kuweka wazi na sababu kubwa ambayo ilipelekea kutengana kati ya Harmonize pamoja na WOLPER Stylish ilikuwa ni kwamba Wolper alimtaka Diamond Platnumz kimapenzi, umeona. So far Harmonize kwa mujibu wake anadai kwamba Diamond alimchana, lakini hakumchana hivi hivi. Yani Diamond ilibidi atumie kilevi then ndo amwambie kwamba bana, mwanamke wako ananitaka kimapenzi. Umeona sasa issue ilivyokuwa. So Harmonize baada ya kuambiwa ile akastaajabu, akaona tumefikia huku. Mbona hili ni kubwa sana. Umeona, na hiyo ndio sababu kubwa ambayo ilipelekea Harmonize kuachana na WOLPER Stylish. Achana na yale mengine, sijui ya mwamba wa China, umeona, sijui mwamba wa South Africa, sijui wapi, achana nayo mambo. Umeona, lakini sababu kubwa ambayo ilipelekea kuachana kati yake pamoja na WOLPER Stylish ni juu ya mwanamke huyo kumtaka bosi wake kimapenzi. So far yeye mwenyewe anasema kwamba hata yeye mwenyewe Wolper hakuwa anafahamu sababu ambayo ilipelekea kuachana kwao kati yake pamoja na Harmonize. Yameona tu mara mwisho wa siku huyu kachukua hivi, huyu kachukua hivi, issue kama imeisha. Sasa juzi bana, WOLPER Stylish kupitia akaunti yake ya Instagram ametusanua kwamba ameibiwa pikipiki. Umeona, pikipiki ambayo alinunua kwa ajili ya delivery pale ofisini kwake. Umeona, walipita nayo wauni. Umeona, kijana ambaye alimpatia ile pikipiki kwa ajili ya kuwa anafikisha mizigo kwa wateja wake aliporwa pikipiki hiyo. So WOLPER Stylish kupitia akaunti yake ya Instagram aliposti video clip ambayo inamuonyesha akiwa amesimama mbele ya pikipiki akiwa anazungumza zungumza na kuambatanishia na caption ambayo ilisomeka: mara nyingi nimekuwa nikiibiwa, nasema asante Mungu, lakini kwa hili niseme tu asante au nilaani jamani, nimechoka kuonewa, nafanya kazi kwa shida sana, nimejinunulia pikipiki kwa ajili ya wateja wangu, leo hii wameiba kweli, na kuweka emoji za broken heart. So kwenye comments kuna comments nyingi sana. Kuna baadhi ya mashabiki ambao wanadai wanaume ambao unakuwa nao kwenye mahusiano wanajua nyendo zako, so pengine wao ndio wakawa wanahusika kutengeneza michongo ya wewe kukurudisha nyuma. By the way, kurudishwa nyuma sio kipolepole, inauma sana bana. Una lipi la kushare na sisi katika hii story ambayo nimekusogezea hapo? Umeona, na sakasaka zima ambalo limemkuta dada yetu Jacqueline Wolper. So nidropishie kwenye comment, then mimi nitapita nayo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Enjoy.